Yaumun mafqud ni siku ya kukosekana. Kukosekana yaani mtu kumpita wakati duniani asiutumie kwa ajili ya akhira, ni kitu ambacho kala hasara mno. Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama siku alipowauliza maswahaba aliyokuwa nao mbele yake, man minkum alyawma asbaha saiman, nani katika nyinyi leo kaamka asubuhi kafunga? Faqala Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, ana ya Rasul Allah. Saidna Abu Bakar kaambia, mimi nimeamka na funga yangu ya sunna. Mtume akauliza tena, man minkum al-yawma aada maridan, nani kati yenu siku ya leo kishamtembelea mgonjwa ndugu yake Muislam, pengine jamaa yake anaumwa, kapata habari, nani kati yenu kamtembelea mgonjwa kumtizama? Wengine pale wanatizamana wameghafilika jambo hilo. Faqala Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, ana ya Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar akajibu ya kwamba ni mimi, mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume akauliza tena, man minkum al-yawma shayya'a janazata muslimin, nani kati yenu siku ya leo amekwisha shindikiza jeneza la ndugu Muislamu? Watu watizamana pale, hawakwenda wengine mazikoni. Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu anasema ana ya Rasulullah, mimi ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume akauliza tena swala jingine la nne, man minkum al-yawma tasaddaqa ala miskinin, nani kati yenu leo kamka asubuhi katoa sadaka kumpa maskini? Faqala as-Siddiq radhiyallahu anhu, ana ya Rasulullah, ni mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hapa pana maanisha hakuwa Abu Bakar akipitwa na wema wowote katika kila siku zenye kupinduka kuelekea akhira. Yeye katika umri wake alikuwa na hifadhi kila akiamka, nini nifanye katika pato langu la akhira. Hakuwa akisahau kabisa akhira, hakuwa akisahau mauti. Kila wakati anafikiria nifanye nini. Hana mtu la kufanya. Hebu kaa kitako basi, soma Qur'ani juzuu moja kila siku. Kazi ya max nini? Thawabu za bure, hutoki jasho, huchukui mzigo. Jiwekee kiwango tu Muislamu, usome juzuu moja ya Qur'ani kila siku, siku 30 masafu umemaliza. Ina maana kwenye mwaka angalau utakuwa umefanya jambo la busara sana kumaliza mashafu mara 12 katika jumla ya miezi 12. Lakini naam, hasara iliyoje kwetu sisi Waislamu. Kuna miongoni mwetu hatupati kusoma hiyo juzuu moja hata kwa kipindi cha mwaka mzima, wachilia mbali kila siku. Mwaka unamalizika mtu hajapata juzuu moja ya Qur'ani al-Karim. Kwa hali hiyo kutakuwa na kazi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mtu atapoulizwa kitabu chako ni nini, naye akajibu ni Qur'anu, hapo aambiwe iqra warattil kama kunta turattilu fi dunya, soma tena usome kwa murattal, ahkami zote ndani yake uzitumie barabara, ujue hii ni mada wajib muttasil na haraka ngapi, hii ni jaiz munfasil haraka ngapi, hapa pana ikhfa haqiqi au kuna ikhfa shafawi, hii ni idhari, hii ni idgham mutamathilaini. Warattil kama kunta turattilu fi dunya, na usome kwa murattal kama ulivyokuwa unafanya tartil duniani. Kwa nini uambiwe hivyo? Fa inna manzilataka bi akhiri ayatin taqra'uha, kwa sababu cheo chako chategemea aya yako ya mwisho utoisema, utakayosoma. Utapanda, utapanda, utapanda mpaka kikomo cha hifadhi yako kwenye moyo, hapo ndipo utapokomea mwisho wako. Aya lete sasa wako Mwenyezi Mungu atakawawezesha kuisoma Qur'ani yote wakati huo. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika hao. Wako wataopata angalau juzuu 15, na wako wataopata angalau juzuu 10, na wako wamekufa na juzuu 5, wako wamekufa na juzuu 1, 2, 3, na wako maskini sura zao za kutoka duniani ni inna atainaka lakum takathuru araaita, kaondoka nazo kwa kuwa ndo kila mara kiripitipitizia katika sala. Na kuna wengine itakuwa hapo wamepigwa na butwa, wameshangaa hakuna cha kukisoma. Aambiwe ala la daraita wala talaita, wewe huna habari na kitu hichi wala hukusoma. Hapo ndipo mtu atapoona majuto ambayo hajapata kuyaona maisha yake.
Naam, wa kullu yawmin, na kila siku ambayo yamdhi alaika ya ibna Adam, inapita juu yako e mwanadamu, ukumbuke kwamba kama hukuifanyia kazi siku ile ndiyo imekupita, uipate tena. Qurbun likadamika, ni kusogea kwa unyayo wako, mimbabil qabri, katika mlango wa kaburi. Kila siku inayopinduka wewe ushapiga hatua moja kuelekea kaburini. Kama kulikuwa na miaka 40 utaishi hapa, na hivi sasa ushapata 39, ndugu yangu, bado mwaka wako mmoja. Fikiria mwenyewe utautumia vipi mwaka mmoja huo. Na kama Mwenyezi Mungu amekuhukumia riziki yako akupe miaka 25, na hivi sasa umeshatumia miaka 24 na miezi 11, imebaki siku zako 30, mwezi mmoja tu, na pengine zimebaki siku 7, na pengine zimebaki siku 4, na pengine siku moja, na pengine baada ya dakika 2-3, pengine haijulikani miongoni mwetu wako watakaowahi kuswali Isha au ndio safari imeshawadia. Wa malakul mauti, na malaika wa mauti naye vile vile, yanduru, anaangalia vyema, fi wajhi kulli wahidin minna, katika uso wa kila mmoja miongoni mwetu, hususan nyakati zinapoadhiniwa adhana, pale malaika wa mauti Mwenyezi Mungu amemwezesha kuangalia nyuso za binadamu wote. Kila inapoadhiniwa adhana, malaika wa mauti anamtazama mtu, ndio ushasikia adhana hiyo, aha, ndio unaona keram barabara zaidi, unaendelea na keram na adhana ushaisikia, uko kwenye game ya football, umesimama wima kwa muda wa dakika 90, au ipatikane na extra time iongezeke dakika 120, umesimama wima kitu kimoja, huchoki. Kule pengine utakwenda kulalamika, watu wanasoma sura refu. Sura refu yenyewe ni gani? Labda kama wanamusalati hivi, amma yatasaaluna, kwake imekuwa ni refu, inamtaabisha, hawezi kuistahimilia, atanungunika, msikiti ule msikiti namna gani? Ya laiti ungejua faida ya Qur'ani. Allahumma salli ala Muhammad. Basi malaika wa mauti naye vile vile huwa anamwangalia kila mmoja wetu kila panapoadhiniwa adhana, kula yaumin khamsa maratin, kwa siku moja malaika wa mauti anamtazama mtu mara 5 katika muda wa vipindi 5, mara 5. Kwa hali hiyo, wa malakul mauti, na huyu malaika wa mauti, kama akhbara alhabibu almustafa alayhi salatu wassalamu, ni kama alivyotoa habari yule kipenzi cha Mwenyezi Mungu aliyeteuliwa kupewa ujumbe wa mwisho, katamka maneno kutujulisha kuhusu kututambua kwake malaika wa mauti sote sisi. Mtume anasema yaarifu kullu wahidin minna, anamtambua kila mmoja miongoni mwetu, tena kumtambua kwenyewe akthara mimma yaarifu linsanu waladahu, kwa zaidi kuliko anapotambua mwanadamu kumtambua mwanawe, namna anavyotujua malaika wa mauti sisi. Anamjua ni nani khamsa salawati, anamjua anaoswali kwa kudanganya danganya, mara kaswali, mara miezi miwili katoka katika swala, na kuna kipindi kakipata uzuri katika wakati wake, na kuna kipindi kimemponyoka hakiko ndani ya wakati. Kuna watu wanasimama saa kama hizi ndio wanaanza kuswali alfajiri, na wataswali na dhuhuri, na wataswali na magharibi, saa kama hizi kutwa kashughulika na mambo yake ya kidunia. Malaika wa mauti anatutambua sisi nyendo zetu, tabia zetu, kuliko tunavyowatambua watoto wetu tuliowazaa wenyewe. Waqad dhakaru, na kwa hakika wametaja baadhi ya watu wanaosoma vitabu vya tarikhi, wametaja kisa hichi kimoja, anna malaka almauti kana sadiqan li Sulaiman ibn Daud. Malaika wa mauti alikuwa rafiki yake sana Nabii Suleiman ibn Daud alayhi assalam, mara kwa mara anakwenda kwake, alayhima wa ala nabiyina as-salatu wassalamu. Wa kana Na huyo malaika wa mauti anapofika kwa Nabii Suleimani, yujalisuhu, anakaa naye mutamathilan fi suratin jamila, huku akiwa amejivisilisha ni sura ya binadamu ambaye mzuri sana. Mtu katengenea, hana kilema, hana athari yoyote, anatokeza mbele yake pale kama ni binadamu. Siku moja, fazara Sulaimana dhata yaumin, malaika wa mauti akamtembelea Nabii Suleimani siku moja. Wa kana ahadu wuzarai Sulaimana, na akawa mmoja katika mawaziri wa Nabii Suleimani, jalisan maa Suleiman. Wakati ule malaika wa mauti anaingia, miongoni mwa watu wake Nabii Suleimani, mawaziri wake, amekaa naye pale, anazungumza naye. Falamma inqadat ziyaratu malakil mauti, ilipomalizika ziara ya malaika wa mauti kwa Nabii Suleimani, alipoondoka mkono zake, qala alwaziru li Sulaimana, alisema yule waziri kumuuliza Nabii Suleiman, akamuuliza hivi, ya Suleimanu, man hadha alladhi kana yajlisu, huyu ndo nani alikuja hapa akakaa kitako na wewe ya Nabii Allahi, thumma nsarafa, kisha akaenda zake, nani huyu? Nabii Suleimani badala ya kujibu alivyoulizwa, na yeye akaongeza suala kumuuliza huyo waziri wake. Qala Suleimanu, Nabii Suleimani akamwambia, akamuuliza lilwaziri, kumwambia waziri, walimadha tasalu hadha sual, we kwa nini unauliza suala kama hilo ayuha alwaziri? Je, mbona hivyo nakuona unatetemeka sana, unababaika sana, kwani kitu gani umegundua wewe? Yule mtu kwani wewe amekuhusu namna gani? Mbona imake swala lake lilikuwa ana hofu nyingi. Qala lahu, yule bwana waziri akamjibu Nabii Suleiman akamwambia, liannani raaituhu yanduru ilayya, kwa sababu nilimuona yule bwana, mimi hatujuani mimi na yeye, ananiangalia mie sana kuanzia chini mpaka juu, ananitazama mno. Sijui alikuwa ananifananisha na nani mimi, kama jamaa yake au vipi, maana kaja kwa sura binadamu. Sasa kanipa mushkili mkubwa namna alivyokuwa ananitizama na kunipeleleza, hapepesi macho, ananiangalia vizuri kuanzia juu chini, ananiangalia vizuri sana. Hili jambo mimi limenitia wasiwasi. Tena kumtazamo wenyewe nadharatun gharibatun, mtizamo wa ugeni kwangu, hajapata mtu mimi kuniangalia kama hivyo, sipata kuona mimi. Alikuwa akinichunguza hasa. Ajibatun, ni mtizamo wa ajabu, ananipeleleza alikuwa. Qala Sulaimanu, hapa Nabii Suleimani akamjibu waziri wake akamwambia, e bwana we, innahu malakul mauti, yule bwana ni malaika wa mauti. Hivyo mtazamo ule mnaotizama, kumbe ni malaika wa mauti yule alikuwa pale pale. Yule waziri wake Nabii Suleimani, fartadat asabul waziri, viungo vyake vikawa vinatetemeka mwili mzima, wankafaat awsaluhu, na viungo vikajiacha, hana nguvu hata kusimama pale alikuwa. Hivyo kumtizama kule, kumbe ni malaika mauti. Limadha yandhuru ilayya, sasa anajiuliza kwa nini akawa ananitazama mno, hadhihi nadharatu, kwa mitazamo kama hii. Akamwambia Nabii Suleimani sasa, astahlifuka billahi ya Suleiman, nakuapia kiapo kwa Mwenyezi Mungu ewe Suleimani, lazima unitekelezee ombi langu, mimi ni waziri wako, nimetumika kwako siku nyingi sana hapa. Antaamura riha, wewe Mwenyezi Mungu amekuwezesha upepo unakupeleka safari ya mwezi mzima, unakwenda jioni moja, safari ya mwezi mzima kwa asubuhi moja. Ya Suleiman, uamrishe upepo sasa hivi, antahmilani ila bilalil hindi, mimi niondoke hapa unichukue upepo zangu bara Hindi, hapa kaliki tena hapa mbali kabisa nde zangu. Faana, kwani mimi la utiku, siwezi kustahamili kuchukua, an ajlisa fi biladin raaitu fiha malaka almauti, kukaa katika miji kama hii ambapo malaika wa mauti kumbe anakuja ananitazama kama vile. Uamrishe upepo unichukue mende zangu. Qala Sulaimanu, Nabii Suleimani alayhi salam akamjibu waziri wake akamwambia, wa hal yughniyaka hadha safar, unadhani safari hiyo ya bara Hindi kama nitaamrisha upepo mimi kupeleke itakusaidia we safari hiyo, an qada'i llahi, Kutokana na kadhia ya Mwenyezi Mungu atakayoihamua, atakayohukumu kwako. Idha kana qadha'u Allahi qad halla bika, itapokuwa uamuzi wa Mwenyezi Mungu umekwisha teremka kwako, anataka uondoke duniani, unadhani wewe kukusafirisha upepo kutakusaidia kitu? Qala alwaziru, waziri akamwambia Nabii Suleimani, ana unashiduka billah, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu na kutajia Mwenyezi Mungu ni Suleimani, ya Nabii Allahi, ya Suleimanu, anta amura riha, wewe uamrishe upepo tu mimi niondoke, ikiwa itanisaidia au hainisaidii, uamrishe upepo. Antadhhaba bi baidan, upepo unipeleke mimi mbali, baidan, tena mbali mno, ila biladi lhind. Akagombana naye Nabii Suleimani. Basi asdara Suleimanun awamirahu ila rih, Nabii Suleimani akatoa amri zake kuamrisha upepo, upepo ukatii. Fahamalat alwazira, upepo ukamchukua waziri ila biladi lhindi, mpaka miji ya bara Hindi. Wa baada an wasala ila biladi lhindi, na baada ya waziri kufika katika miji ya bara Hindi, jaa malakul mauti ila Sulaimana zairan, akafika tena malaika wa mauti kwa Nabii Suleimani, anakwenda kufanya ziara yake za kawaida, kumtembelea Nabii Suleiman. Waqala lahu, kufika pale akasema malakul mauti kumwambia Nabii Suleimani, ya Suleimanu, Suleimani we, laqad ajibtu, mimi nimestaajabu sana, indama raaitu hadha arrajula, nilipokuja hapa, kwa sababu nilimuona yule bwana amekaa mbele yako wewe. Ajibtu, nimestaajabu sana. Kwa nini nikastaajabu? Wakultu, na nikawa ninasema mimi katika nafsi yangu, ya Rabbi, e Mola wangu we, laqad amartani biqabdhi ruhihi fi biladi lhindi, huyu mtu mimi umeniamrisha nikaichukue roho yake katika miji ya bara Hindi, mbona yuko hapa time hii kwa Suleimani huyu? Laqad amartani, umeniamrisha Mwenyezi Mungu, bikabdhi ruhihi, nikaichukue roho yake mtu huyu, fi biladi lhindi. Fama alladhi jaa bihi fi majlisi Suleiman, kitu gani kilichomleta huyu pahala hapa kwa Nabii Suleimani saa hizi na muda wake mdogo mno? Fi madinati al-Quds, yuko hapa katika madinati al-Quds, huna amekaa hapa saa hizi. Falamma hana waktu qabdhi ruhihi, lakini mimi ulipofika wakati wa kuchukua roho yake bwana yule, dhahabtu, niliona nikatekeleze amri ya Mwenyezi Mungu, pahala nilipoambiwa nikamtolea roho yake ni bara Hindi, na nimemuona hapa saa kama hizi, mambo haya makubwa mno. Lakini muda ulipofika, anasema malaika wa mauti, dhahabtu ila biladi lhindi, nikenda zangu mpaka bara Hindi, liunafidha awamir Allahi, ili kwenda kuitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ya kuchukua roho ya bwana huyu. Fawajadtuhu. Suleimani, sikiliza bwana, mambo ya Mwenyezi Mungu makubwa sana haya kwenye kadhia hii ya mauti. Nikamkuta bwana yule fi intidhari, kisha kana nsubiri bara Hindi, yantadhiru qadha Allahi, anasubiri hukumu ya Mwenyezi Mungu imshukie. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu aliposema qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nnasi fatamannaw almauta, kama nyinyi mnajigamba Mayahudi, nyinyi ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu, basi tamanini mauti, udhia umekwisha. In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi mnaelai ni kweli. Wala yatamannaunahu, na wala hawatoyatamani hayo mauti kamwe, bima qaddamat aydihim, kutokana na yale maovu walioyatanguliza kwa mikono yao. Wallahu alimun bidhalimin, na Mwenyezi Mungu anawajua madhalim. Qul, waambie Muhammad watu sasa, innal mauta alladhi tafiruna minhu, hakika mauti ambayo nyinyi mnayakimbia hayo, fa innahu mulaqikum, hakika mtakutana nayo lazima, na mkikutana nayo sio basi tu, thumma turadduna, kisha mtarejeshwa ila alimi lghaibi washahada, kwa yule mjuzi wa siri na dhahiri. Na mkirejeshwa hamtokuwa mmekwenda kutembea pale picnic. Turadduna ila alimi lghaibi washahada fayunabbiukum, na yeye atakupeni habari bima kuntum taamaluna, kwa yale yote mlokuwa nyinyi mkiyafanya. Ayuha likhwatu lmuminuna, enyi ndugu waumini, wasia wa mtume wa Mwenyezi Mungu kwa umati wake Akthiru, fanyani wingi, min dhikri hadhimi ladhati, kukumbuka kitu chenye kuvunja utamu, nacho ni mauti. Ukijikumbusha hayo utakuwa unavunja utamu wa maisha kidunia, na moja kwa moja mauti yatakufanya ufanye mema, ujitayarishe. Siku yoyote unaweza kuja kuitwa, siku yoyote safari imewiva. Na kwa hivyo jaddidi safinata fa inna albahra amiqun, ifanye nzuri zanani jahazi yako, kwa sababu bahari ni yenye kina kirefu. Wa akthir min azadi, tena chukua zawadi nyingi mno. Fa inna safara tawilun, safari yenye ndefu mno. Wa akhlusul amala, na uifanyie ikhlasi amali yako, usimuonyeshe mtu. Fa inna naqida basirun, kwa sababu muangaliaji wa amali anaona. Wa khaffifil himla, na vile vile fanya mzigo mwepesi wa madhambi. Fa innal aqabata kaudun, kwa sababu kizingiti tunachokwenda kukipita ni kizingiti kizito mno. Ayuha alikhwatu almu'minuna, kwa kuwa hafla hapa leo ipo baada ya sala ya Isha na nimeshauriwa kumaliza darsa wakati huu, basi kwanza tutakomea hapa, na inshallah katika darsa itakayofanyika kesho tukijaliwa uhai na uzima katika Masjidi Sakina nitaendelea na maudhui hii hapa nilipofika. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم أحينا على كلمة التوحيد، وأمتنا على كلمة التوحيد، واحشرنا على كلمة التوحيد. لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى Allah على سيدنا Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم Allah الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة Allah وبركاته. Tabu kubwa tunapata, kama kwamba pumzi zangu zinapita katika ventricular ndogo kabisa ya thaqbi ibra, tundu ya shindano. Isitoshe, wakaani wakati ule nilijiona kama kwamba mimi usfurun, ni kidege kidogo, ala miklati zaitin, kiko kwenye sufuria ambayo inachemshiwa mafuta. Mafuta yanainjikwa moto, moto umetokota barabara, mafuta yanachemka chem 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 chem. Araaitum zaita, mmeyaona mafuta nyinyi, alladhi yudhau ala nnari, yanapowekwa kwenye moto yanakuwaje? Liyulqa bihi alashiyau, kwa mfano kuna vitu pale vitakavyotumbukizwa katika mafuta yale, labda bajia, kitu gani kitu gani. Mnayaona mafuta kwa rangi yanapiga rangi nyekundu, na kikitiwa kitu kinakauka pale pale, kinaiva pale pale, ikiwa samaki wa kukaanga, ikiwa kitu gani, ikiwa kitu gani, mafuta. Anasema Amru, najiona mimi kama kidege niko ndani ya sufuria ina mafuta yachemkayo. Amrun yakulu kaanni usfurun ala zaitin, zaitin yaghli, mafuta yachemkayo. La huwa yatiru fayastariha, hawezi kuruka pale ndege yule akastarehe akapumzika. Wala huwa yamutu fayastariha, wala anajiona bado tu roho haijatoka, bado tu aliyaona sakratil mauti imechukua muda mrefu mkubwa mno. Walioko huku pembeni hawaoni kitu maskini. Mwenyezi Mungu anasema falaula idha balaghatil hulqum, kwa nini basi roho ya mtu wakati inatoka ikifika kwenye hulqum, mishipa iliyogandamana na shingo, kama vile mshipa kuvutia pumzi. Wa antum, na wakati ule nyinyi, hinaidhin tandhurun, wakati ule mnamtizama mtu wenu anakufa. Wa nahnu, Na sisi aqrabu ilaihi minkum, tumeshakuwa karibu zaidi na mtu huyo kuliko nyinyi, walakin la tubsiruna, lakini hamtuoni tu. Falaula, basi kwa nini, in kuntum ghaira madinina, ikiwa nyinyi si wenye kumhitajia Mwenyezi Mungu, ikiwa nyinyi si wenye kushindwa, ikiwa nyinyi hamtolipwa mambo yenu. Falaula in kuntum ghaira madinina tarji'unaha, hebu rejesheni basi roho ya mwenzenu, in kuntum sadiqina, kama mnoyadai ni kweli, hakuna Mungu, hakuna fufuliwa, hebu mpende roho yake mara pili. Huyu anakutokeni, mnampenda, pengine ni kiongozi wenu, mnampenda imamu wenu, mnampenda shekhe wenu, mnampenda, pengine mnahitaji atoe kauli ndogo tu ya mali, mirathi, ile ufunguo kauweka wapi, kitu kadhaa, haijulikani, mambo yatapotea bure. Mnamtaka atoe kauli moja tu na hana nafasi ya kutoa kauli moja. Tarjiuna in kuntum sadiqina, rejesheni basi ikiwa nyinyi mnasema kweli. Hadha huwa almautu, haya ndiyo mauti. Enyi ndugu zangu, mtume wetu sallallahu alayhi wasallama ametuagiza akthiru, fanyeni sana, akthiru, fanyeni wingi, min dhikri hadhimi ladhati, katika kujikumbusha kinachovunja utamu wa uhai, nacho ni mauti. Yakulu shairu, mtunga mashairi mmoja anasema, almautu ka'sun wa kullu nnasi sharibuhu, mauti ni gilasi au jagi au chombo chochote kile cha kunywea, na kila mtu atakunywa, hakuna ataka escape asipambane na mauti. Ya laita ilmi baada almauti maddaru, ya laiti ilmu yangu baada ya kufa kwangu ningejua ni nyumba gani nakwenda kaa mimi. Addaru daru naimin, nyumba ya huko itakuwa ni nyumba yenye neema, in amilta biha, ikiwa utaifanyia kazi. Lakini in amilta, ikiwa utaifanyia kazi, bima yurdhi ilaha, kwa mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu. Wa in khalafta, na kama utakwenda kinyume, fannaru, hakuna jambo jingine ni moto. Huma, mawili hayo, neema na moto. Mahallani, hapo ni pahala pawili, ma lilmar'i ghairuhuma, hana mtu pahala pengine patatu isipokuwa hapo. Fandhur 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 linafsika, basi angalia nafsi yako mja, aya dari takhtaru, ni nyumba ipi ambayo unaichagua? Ma lilibadi siwa lfirdausi, hakuna kwa waja wema isipokuwa ni Firdausi. In amilu, ikiwa watafanya kazi njema. Wa in hafau, isitoshe kama watateleza kufanya mambo mabaya, basi fa in hafau hafwatan, ikiwa watateleza mtelezo mmoja, farabbu ghafaru, hata huyo Mwenyezi Mungu naye vile vile amejiweka ni mwenye kusamehe madhambi. Hayo ndiyo mauti yalivyo. Wa min huna, na kutoka hapo vile vile, ingawa darsa yenyewe maudhui yake ni ndefu kiasi, lakini khairul kalami awsatuha, ubora wa maneno ni yale ya kati na kati yanayoweza kuchukulika yakabebwa na akili za watu na nyoyo za watu. Na haya mambo hayeshi, hata tukikamia mpaka tumalize hatumalizi. Walau anna min shajaratin aqlamun walbahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah, hata kama miti yote ichongwe iwe ni kalamu ya kuandikia, na bahari hizi ziliyopo sasa ziongeze ziwe bahari marudufu mara 7 milioni, basi bado ma nafidat kalimatullahi, isingeweza kufidisha kumalizika kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo insha Allah, uhai ukiwepo na uzima vile vile Mwenyezi Mungu akitupa, kesho akipenda Mwenyezi Mungu natarajia kuelekea Malindi. Nitakaporejea Malindi, kama itakuwa mambo yanaruhusu, wadhamini wa kupanga program kina Islam hawa watakutangazieni, labda kama nitarejea tena hapa kuendelea maudhui au nitarejea kwenye Azhar kuendelea maudhui. Alimradi inshallah Mwenyezi Mungu akituwafikia tena vile vile tutakuja kuendelea tena katika madrasatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yakulu fiha alhabibu almustafa, katika madrasa hiyo kila mara mtume akisema, Albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi. Imal ma shi'ta, tenda utendavyo, kama tadinu tudanu, kama utavyotenda utalipwa. Wayakulu aidan, na pia mtume akisema kullu ibni adama khata'un, wanadamu wote ni wenye tabia ya kukosa. Wa khairul khata'ina, na wazuri wanaokosea, at-tawwabun, ni wale wenye kutubia haraka baada ya kufahamu kwamba wamekosea. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع ومن عين لا تدمع، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا.